Mama jamani, haoni hata aibu
Mama mtu mzima kabisa na ana wajukuu kabisa huyu, usikute maskini.
Ona anavyoyarusha na anajua kuyarusha.
Fezea hizi, huyu itakuwa apigwe huyu.
Msimpige. Mwacheni hivyo hivyo tuone jeuri yake.
Oya ndugu yangu, haya mambo yaone hivi hivi yaache ndugu yangu. Waga wanaganda wachawi hao. Achana nayo mambo.
Nyumba nyingine nzito.
Wewe utakuja kumshike mtu ana mapresha yake kaanguka hapo upate hata ni kesi ndugu yangu. Ni nini sasa?
Mbona unashtuka hivi? Kuna nini hapo? Mbona watu wamejazana hivi?
Na watu wamejazana. Umeona yule mama kaanguka pale, yule ni mchawi, ni mshirikina. Watu wamemjalia pale wanamshangaa. Sasa mimi siwezi nikasogea sehemu za vile zenye uchawi, ndio maana naangalizia kwa mbali.
Sasa mtu mshirikina hapo anamwangalia, si wakupiga huyo. Yaani mimi huyo ni kama angedondoka kwangu huyo mimi naua.
Kana wewe una roho.
Kwanza nikamcheki kwanza.
Kana wewe una roho ya kibazili. Kumbe usipende kuangalia watu wenye suti, bwana roho chafu.
Sasa nyie mnacheka na wachawi badala muue, hawa ndio wanaangamiza jamii hawa.
Msindike tu. Hiyo dude
Tushaumizie kabisa.
Kwa kweli maana tushachoka hawa wachawi.
Kama mgoma.
Jamani.
Ndio nini?
Mama.
Eh?
Mama.
Yaani mama
Familia ya wachawi.
Familia ya wachawi sasa.
Suti.
Kumbe naye ni mchawi.
Familia nzima wachawi.
Haya ndo maisha yao. Nyewe ndo mnafanya mambo ya watu yaendelee,
Cheka na kujiziba.
Unaona aibu sasa nini wewe mama mchawi?
Yaone hilo.
Wewe na umeganda nini? Na unataka kuganda?
Hii kazi alionayo kumbe kapata kwa ajili ya uchawi.
Ndio,
Ndio, maana karoga ndio maana kapata kazi.
Watoto wa watu wanaumwa kila siku, wanavunjika miguu.
Huo ni uchawi mbaya sana.
Mama, mama ameamua kunizalilisha.
Anaigiza eti kwamba na yeye hahusiki.
Eti anaona aibu.
Eti anajifanya anaona aibu.
Mangu, kumbe wewe ni mchawi. Taishije sasa kama uko na hali hii? Mimi mwanao nitaweka wapi sura yangu? Kwa heshima yote nilionao mimi mwanao sio kitu tena kwenye hii jamii ninayoishi.